Wote.
Yes. Alafu Kev.
Kev ni cool kid.
Kev ame make it.
Bas.
And then Kevo ni
Yes. Kevoni akiwa na Kevoni akikatiana.
Akikatiana.
Akikatiana ni aje anaitwa Kevo. Akimake it anaitwa Kev.
Naitwa Kev.
Mtaani ni Voke. Mama yake na baba yake ni Kevin.
Kevin.
Yes.
Brian. Same WhatsApp group?
Brayo. Brayo akikatiana, Yobra akiwa base. Akiwa base ni Yobra. Ikiwa dakika ni 25 ndani ya saa 10, tukiwa hapo hapo tu kwenye hiyo issue, nataka watu wachague weakness yao ni gani.
Yes.
Na ukichagua weakness utakuwa unatupigia simu ukisema hello DeeNaOtos, mambo vipi, alafu unatuambia weakness yako ni gani.
Yes. Yes. Yes.
Yani we keep the conversation going.
All right.
Moja, Mshwari. Pili, Tala. Tatu, Fuliza. Nne, KCB Mpesa ama E, umeomoka. Kama umeomoka uhitaji hizi vitu tatu. A, B, C, D, vitu nne hauna haja nazo.
Weakness yako.
Weakness yako ni gani?
Aya. Taja.
1, Mshwari.
Pass.
2, Tala.
Pass.
C, Fuliza.
Eh?
D, tuingie kwa D, KCB Mpesa.
Pass.
E, nimeomoka.
Pass.
Tupatie weakness yako, umesema ni C, Fuliza. Bazu?
Mimi Fuliza tu pia.
Fuliza pia.
Mi wanafaa wanifanye brand ambassador.
Wafuliza.
Eh.
Eh? Yaani ukilipa unachukua, ukilipa?
Hapo hapo tu.
Mpaka kuna wakati zingine unakuta kumbe sina, but nikienda kutumia mtu tayari nimeshafinya one yes.
Ehe. Yes.
Yeah.
Ya Fuliza. Oh, ya Fuliza ni 1. Unajua labda mtaona najaribu kujifanya cool kid ama nini?
No, no.
Sijawahi Fuliza.
No, ukweli, ukweli, ukweli tu usemwe.
Wewe umeomoka.
Wallahi.
Nasema ukweli tu usemwe. Kusema ukweli wewe una shida.
No, sijawahi.
Sijawahi kukusikia ati hata unajua vile please call inatumwa.
Sijawahi Fuliza.
Sijawahi kukusikia ati nini? Gani inakuwa star one what? Sijawahi kukusikia.
Si kwa ubaya, sikuwagi huko.
Ni tuambiane tu ukweli.
One, because sipendi deni, naogopa deni. Naogopa deni, so sitaki kudefault, sitaki kujikuta hapo. So nikiwa sina sina tu, nakaa kimamen.
You live within your means.
Yes, hii mshahara yangu tu nachezea hapo ndani, nikikwama nitatafuta brother yangu ama mtu mwingine nitumie niokoe, lakini kuingia hapa. So toe tufanye hivi pamoja na Bazu, ikiwa dakika ni 27. Nataka tutoe stress kwa sababu Otoyo amesema kutoa stress anatoaga na Fuliza. Hiyo ni stress ya pesa.
Ni ukweli, hakuna mtu ana
Mtu mwingine anatoaga stress yake na Mshwari.
Mhm.
Mtu mwingine anatoaga stress yake na Tala. Mwingine na KCB Mpesa na mwingine ameomoka. Mimi wacha tu nibaki kwa E. Si umesema sina shida. Mimi nimeomoka.
No, hujaomoka. You are just okay.
Sasa tena ni gani?
Uko tu sawa mahali uko.
Nikiomoka nitakuwaje? Sitakuwa nazungumzia hivi vitu.
Ukiomoka hata nafasi ya kushuta hatutakuwa nayo sisi.
Yes. Mtapata tabu full dose.
Tutapata tabu.
Yaani hapa nilipo na shilingi zangu mbili Otoyo nakusumbua.
Kama ukinipatia 10,000 unanikumbusha for a whole week, unasema nilikopa na nilikwambia nisaidie, sikukwambia nikopeshe.
Sembuse nikiomoka
Unaweza toka niwekea billboard wewe.
utakuwa mpaka kwa magazeti. Kutakuwa na watu hapa chini DSM wanakusubiri.
Watu niliowasaidia, picha zetu siwekwe hapo.
Otos wa kwanza.
Nye.
Na ile pesa ambayo nilikusaidia nayo. Tuseme kwenye 20005, yani 20005, alafu zaidi tuzungumze kwenye Twitter @milele_fm
At Captain_Otos,
and @D_RW.
@BigSam_Kenya.
Angalia pale kwenye Instagram @milelefm.
at Captain Otoyo Sibuor,
Safi kabisa, angalia Facebook Milele FM na kila kitu kitakuwa safi.
Sam.
0700 936 000, 0733 936 000. Ukitupigia simu unatoa stress.
Ni nini na kustress?
Stress yako imekuwa nini leo? Sisi tushakwambia stress zetu ni hapa. Stress ya Otoyo ni Fuliza. Stress yangu mimi niko kwa E lakini wamekataa sijaomoka. Stress ya Bazu yuko kwa Fuliza. Unatoa stress ukiwa wapi na ukiwa na nani? 28 ndio dakika ndani ya saa 10. Karibu.